Masomo matano ambayo tutakao kujifundisha na mazingatiwa. Somo la kwanza kabisa ni at-ta'ammul fi mururi zaman, kutaamali na kupeleleza zama zinapopita, zama zinapomalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura nzima katika Qur'an. Isitoshe bal ameapa Mola Subhanahu wa Ta'ala na zama pale alipotuambia Bismillahir Rahmanir Rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Sura hii Mola Subhanahu wa Ta'ala akianza kufungua alianza na kiapo, alianza akisema wal asr, na apa na wakati. Leo tukiwa tunasema kuwa ni muhimu sana tutaamali kuwa wakati wetu, siku zetu zilizotutoka nao ni mwaka uliotangulia, na siku zetu zinazokuja nao ni mwaka huu 1446, 1446. Tutajipanga vipi kuingiliwa na mwaka huu mpya? Lazima kila mmoja ajiulize. Umri sio ule uliokuwa nao. Kama ulikuwa ni kijana una miaka 20, sasa hivi utakuwa una miaka 21. Uza unachotaka, panda unapotaka, urudi miaka 20 huwezi tena kurudi. Ikiwa ulikuwa na miaka 30, sasa hivi una 31. Hakuna njia wala hakuna namna utakao kufanya urudi tena katika miaka 30. Kumaanisha lazima tufikirie na tuzingatie pindi umri unapotutoka, umri unapotukimbia. Lakini tusihuzunike kwa kuwa tumekuwa wakubwa au tumezeeka, lakini muhimu zaidi tufurahike kuwa bado tuna chance ya kufanya mazuri. Madha azamta fi sana alqadima, umeazimia nini katika mwaka unaokuja wa mwaka wa 1446? Utafanya nini? Hili ndilo somo ambalo kwamba nataka sote pamoja tulifikirie na tulizingatie. Alaina an nataamala fi sur'ati mururi alwaqt, lazima tutaamali na kufikiria na kuzingatia namna gani umri wetu unavyokwenda spidi, maisha yetu yanavyokatika na kumalizika. Hili ndilo jambo muhimu, hili ndilo jambo ambalo kwamba faa ulizingatie na ulifanyie kazi. Falaqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asema katika hadithi yake iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wingi katika sisi wadanganyika na neema hizo. Ni neema gani ya Rasulullah? Ni kitu gani ambacho kwamba chatufanya sisi tuweze kudanganyika, tuweze kuhadaika, tuweze kughafilika? As-sihhatu wal faragh. Pale unapokuwa na afya njema ukawa utafanya mabaya bila kujali, utatumia nguvu zako, utatumia akili yako, utatumia pesa zako, utatumia kile ambacho kwamba ulionacho ili umuasi yule aliyekupa neema zote. Neema mbili tudanganyika nazo, asihatu wal faragh. Ya kwanza ni siha, kwa kujiona sisi tuna afya, bado ni vijana, hata kama ndevu nyeupe zimetoka, lakini bado uko ngangari, wasahau kabisa hilo. Wal faragh, pale unapoona una nafasi, una wakati wa kutumia, ujue kwa huo wakati wako kuna wakati utaisha, utakuwa huna tena nafasi. Wengine labda udhania wakati utamalizika kwa umri, kwa kuwa umekuwa mzee ndio wakati wako utamalizika. La, bal kila unapokuwa mzee ndio unakosa marafiki, kila unapokuwa mzee unakosa nguvu za kutoka na kutembea na kufanya kazi, unabakia peke yako. Lakini muhimu zaidi wakati ni huu ulionao, kwa sababu kutakuwa na wakati utatamani ufanye mema lakini hutopata. Utamani umwabudu Mola wako lakini huna miguu ya kufika msikitini. Utatamani usome Qur'an lakini macho yako hayaoni tena. Neematan, neema mbili, watu wengi hudanganyika na neema hizo, asihatu wal faragh. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutambua neema kama hizi. Somo la pili katika masomo na mazingatio yanayopatikana katika kuaga na kupokea mwaka mpya wa Kiislamu, at-taubatu warujuu ila Allah, kutubia na kurudi kwa Mola. Ni nafasi nzuri, madamu mwaka huu umemalizika, basi tumalize kwa kuomba msamaha na kurudi kwa Mola wetu.
Kwa nini? Kwa sababu tuingie katika mwaka mpya tukiwa tuko wasafi, tuingie katika mwaka mpya tukiwa tuko tayari kuyaacha kila mabaya na kujipamba na kila mazuri. Haya ndio mambo muhimu ambayo yafaa tupokee mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Msikilizeni Mola atuhusia vipi na atubembeleza vipi tuweze kutubia. Wewe umemkosea, wewe umemfanyia madhambi, wewe umefanya kila mabaya ambayo kwamba unayejua mwenyewe ni mabaya gani unayoyafanya, lakini Mola bado akuita ya ayyuhalladhina amanu, ewe ulioamini. Yani wewe wamkosea Mungu na bado Mungu akulingania, hakuambii ayyuhal asi, hakwambii ewe ulioniasi, akwambia ewe ulioniamini, tubu ila Allah, tubuni, rudini kwangu mimi, taubatan nasuha, tauba ya kweli, murudi kwangu kikweli kweli, na mimi niko tayari, milango yangu iko wazi kila saa na wakati. Tutapata Mola mwenye huruma na sisi kama huyu? Tutapata Mola ambao kwamba alikuwa polite, azungumza na sisi kwa lugha tamu na za heshima kama huyu? Wewe mkosea usiku na mchana, wafanya kila mabaya, lakini bado akuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mola wenu tauba ambayo kwamba ni ya kweli. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutubia. Ndugu zangu na wazee wangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, ya ayuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Angalia vipi Mtume anavyo tu encourage tuweze kutubia, tuweze kuomba msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Atuambia mimi mbali kuwa yeye hana madhambi anayoyafanya, Mola ashamsamehe madhambi yaliyopita na yatakayokuja, lakini asema inni, hakika yangu mimi, atubu au inni au ya ayuha nasu tubu ila Allah, tubuni kwa Mola wenu, wastaghfiruhu, na muombe msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, mimi naomba msamaha na naleta istighfar na nataka kusamehewa madhambi yangu na Mola wangu kwa kila siku naomba mara 100. Hakusema kuwa ni mara 100 asema astaghfirullah astaghfirullah mara 100, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kana kwamba yeye kila akipata nafasi, kila akiwa na wakati amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake. Mimi na wewe tunahitaji zaidi kuomba msamaha. Darsa la tatu ni at-takhtit lilmustaqbal, kujipanga kwa ajili ya mwaka mpya. Madamu tushamaliza mwaka huu, tushafanya yote yale ambayo kwamba yafaa tuyafanye, tushaomba msamaha, tushataamali na tushafikiria na tushazingatia yale yaliyopita katika maisha yetu, basi jambo la tatu ni at-takhtit lilmustaqbal, kujipanga kwa ajili ya siku za usoni, future. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Al-Hashr atuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Bado Mola Subhanahu wa Ta'ala atulingania na atuita akituambia, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi yako iangalie kitu gani ambacho kimejiandaa nacho kesho. Umepanga mustakbal gani? Unao mikakati gani umeyapanga ya future yako? Wataka future gani? Je, umejipanga mwaka mpya ukiingia ufanye mazuri ama ufanye mabaya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia tu tuangalie yaliyopita, bal ametuambia tuangalie yanayokuja. Hal jalasta yawman, je, umewahi kuketi siku moja, wa qulta fi nafsika, na ukasema katika nafsi yako, uridu an akuna afdal, nataka niwe bora zaidi kuliko jana, nataka siku zangu za usoni niwe Muislamu bora zaidi. Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kupanga mikakati kama hiyo? Ushawahi kushika kalamu na karatasi ukaandika yale makosa uliyofanya nyuma, wataka usiyaregelee tena, na ukaandika aim zako au hadaf au malengo au kitu gani ambacho kwamba wataka ukihakikishe katika mwaka huu mpya unaoingia? Basi Mola ashakuamrisha, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, iangalie nafsi yako kitu gani ambacho kwamba utakufanya kesho. Ndugu zangu na wazee wangu, ulama watuambia alaina an nadha khutatan lisana alqadima, lazima tuweke mikakati ya miaka mwaka unaokuja. Wa an nahris ala an takuna hadhihi alkhutat mutawafiqa ma shar'i Allah, Lazima kile tunachopanga kiwe kitakwenda sambamba na nini? Kiwe kitakwenda sambamba na sharia ya Mwenyezi Mungu. Umepanga wataka kufanya biashara, tutakuuliza biashara gani utakufanya, watakutengeneza maisha yako. Uislamu umetuamrisha tujipange kimaisha, kidini, kimikakati, kila kitu ambacho kwamba tutataka. Lakini je, hicho unachopanga chenda sambamba na sharia ya Mwenyezi Mungu? Wataka kufanya biashara, biashara gani? Ya halali ama ya haramu? Wataka kujenga nyumba, nyumba hiyo utajenga kwa pesa za riba ama pesa zako za halali? Yote haya lazima uyazingatie. Wayakuna au hadafuha at-taqarrubu ila Allahi wal amal as-salih, lazima iwe lengo la lolote unalolipanga katika future yako ni kujikurubisha na nani? At-taqarrubu ila Allah, kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni katika al-amal as-salih. Si kila amal, si kila amal yafaa kuwa ni amal, lazima amal yenyewe iwe ni salih. Waweza ukawa watakujenga msikiti, lakini je, msikiti huo unaujenga kwa jambo gani? Kwa lengo gani? Ikiwa ni msikiti wa kutia furqa baina ya watu, laisa biamalin salih, si amali njema. Pengine wataka kutoa sadaka, wataka kutoa pesa, lakini zile pesa unazozitoa unazitoa kwa ajili ya watu waseme wewe watoa. Hadha laysa min amali salih, haizingatiwi hiyo katika amal njema. Ayuha almuslimun, man lam yukhattit linnajah faqad khattata lilfashal, man lam yukhattit linnajah faqad khattata lilfashal. Yeyote ambaye kwamba hapangi kwa ajili ya kutengeneza mikakati ya kufaulu, basi huyo basi apanga mikakati ya kufeli. Lazima upange mambo yafao kupangwa. Somo la nne, al-amalu al-jamai wat-taawun. Lazima katika mambo muhimu mwaka mpya unapoingia ujipange kufanya kazi na wenzako na kushirikiana na wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wataawanu 'alal birri wat-taqwa. Taawun lilmusharaka. Kila siku panga kushirikiana na wenzako, usipange kujiweka peke yako. Uislamu mabniyun ala taawun, Uislamu umejengeka na watu kushirikiana. Mabniyun ala almusharaka, Uislamu umejengwa watu washirikiana, ndio mpaka tukawekewa sala za jamaa. Yote haya ni kutufanya sisi tuwe karibu, ikatufanya sisi huwezi kuishi peke yako, lazima uoe uwe na mwenzako. Hii yote ni kutufundisha sisi huwezi kuishi kama wewe ni wewe, bali lazima uishi wewe pamoja na wenzako. Ndugu zangu na wazee wangu, alaina an nahrisa ala taawun wal amal aljimai fi al-aam aljadid. Mwaka mpya huu tujipange kushirikiana pamoja. Wa an nabtaida anil ananiya wal furqa, lazima tuweko mbali na umimi na kubaguana. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-mu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Muumini kwa muumini ni kama jengo, kila mmoja anashika mwenzake. Tofali moja haliwezi kujenga ukuta mpaka lishikamane na tofali la pili, na tofali la pili na la tatu, ndipo ukuta unaposimama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Somo la mwisho, al-istifada min tajarib al-madhi. Lazima tufaidike na masomo yaliyopita katika maisha yetu. Lazima tuangalie min aina kunna wa aina nahnu al-an, tulikuwa wapi na sasa hivi tuko wapi. Yaqulu Allahu ta'ala fi surati Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Hakika kisa cha Nabii Allah Yusuf kilikuwa nimezingatiwa kwa nani? Watu wenye akili. Na maisha yako vile vile wewe ni kisa, kama alivyozingatia Nabii Allah Yusuf katika maisha yake, kuanzia alipokuwa na babake, akatiwa kisimani na ndugu zake, akatiwa jela na mfalme, akatoka mwisho akawa atakuwa yeye ndiyo mwenye kushika hazina ya nchi, kisha mwisho akawa mfalme wa mji na empire ya Misri. Laqad kana fi qasasihim ibra, alizingatia kwa yote yale yalopita katika maisha yake. Hal anta darasta min qasasi hayatik, je, umesoma katika visa vilopita katika maisha yako? Ni kila mmoja, haya si Nabii Allah Yusuf peke yake, kila mmoja ana kiziswa zinazopita katika maisha yake. Alaina an nataallama min tajaribina wa khata'ina fil aam al-madhi, makosa tuliyofanya mwaka uliopita tusiyafanye mwaka unaokuja. Wa an nahrisa ala tahsini adaina fil mustaqbal, lazima tuboreshe utendaji wetu katika siku za usoni. Mmoja katika ulama atuambia, man la yataallamu min madhihi mahkumun alayhi bitikrarihi, yule ambaye kwamba hakusoma kwa makosa aliyofanya nyuma, basi huyo amelazimika kuyarudia makosa tena mara ya pili. Labudda an nataallama min madhina wa min akhtaina, lazima tusome kutokamana na makosa tuliyofanya mwaka jana, tusije kuyafanya mwaka unaokuja.
Ndugu zangu na wazee wangu, namaliza hotuba yangu kwa kuzungumza ya mwisho haya nikifunga. Enyi ndugu zangu, tumepitiwa na matukio mbalimbali. Nchi yetu imepitia maandamano, watu wamechoma maduka, watu wametoka, watu wameuliwa, zaidi ya watu 30 mpaka 40 wamekufa kwenye barabara wakiomba na wengine wakiwa na malengo mazuri ya kutaka mabadiliko katika nchi yetu. Bila shaka kuingiliwa na mwaka mpya ni maana kwa tunataka mabadiliko, hatutaki kukaa pale pale tulokuwa. Mwenyezi Mungu hakuweka miezi 12 ni abathan, kwa mwezi mwaka utaingia na mwaka utaingia na sisi tubaki pale pale, kumaanisha ni ngazi ambayo kila mmoja katika sisi lazima apande. Mwaka huu ukiingia lazima upande juu zaidi, uboreshe kila nyanja za kimaisha, za kiuchumi, za kiilmu, za kimaarifa. Wameuliwa wenye kuuliwa. Sisi kama viongozi wa dini, nasiha yetu ni kuwa tudumisheni amani, na tuwaombia wale ambao kwamba ni viongozi walioteguliwa wasiwe ni viongozi wa matumbo yao. Wakienda pale wanapokwenda, kama ni wabunge, wajue kuwa pale walipofika wameteguliwa na walalahoi, na walalahoi wataka watu wenye kuwakilisha zile dhiki zao na hamu zao. Hatukuwakilisha wao wende wakajaze matumbo yao, hatukuwakilisha wao wende wakatuongezee taksi, watuongezee kodi, watuongezee mzigo juu la mzigo. Hatukuwakilisha wao wamekawa watakuwa wamejisahau, wakipewa milioni 2 basi wabadilisha yale matakwa yetu na waangalia matakwa yao. Lazima serikali itegue IEBC, kwa sababu njia pekee ya mwananchi kuweza kuangatua hawa viongozi walioko katika madaraka ni kupiga voti ya no confidence. Tukiamua tukakusanya saini, tunaweza kumtoa yule ambaye kwamba tumuona hatufai, lakini tutakwenda wapi na IEBC hakuna? Tuomba serikali haraka sana itegue IEBC, makamishna, ili kusudi kila mwananchi ajihisi kuwa yeye ana right na katiba ya hii nchi imetekelezwa. Hakika tuombeni Mungu sana, tuombeni Mungu viongozi wetu waache ubinafsi, wasikilize kilio cha mwananchi. Hali ni mbaya na pesa zinavyofujwa zafujwa hata ni hatari. Ufisadi umezidi, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, kila pahali kumekuwa na ufisadi. Mwenyezi Mungu inshallah peke yake ndio tegemeo letu. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atengenezee maisha yetu, atengenezee majumba yetu, atengenezee watoto wetu, atengenezee mwisho wa mwaka wetu, ili tuweze kutengenekewa na mwanzo wa mwaka wetu ambao kwamba tutaraji kesho ni tarehe 29 na Jumapili itakuwa ni tarehe 1. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.